Jimmy Wanjigi ameikosoa azma ya Rais William Ruto ya kuipandisha hadhi ya taifa la Kenya kuwa miongoni mwa mataifa yaliyoendelea, akimtaka kufanikisha kwanza aliyoahidi wakati wa kampeni kabla ya kuanza safari ya kuifanya Kenya kuwa miongoni mwa mataifa yaliyoendelea. Kulingana na Wanjigi, kufikia sasa serikali ya Kenya Kwanza imefanikisha asilimia 7 ya yale yote walioahidi, akibaini kuwa Wakenya wanahitaji serikali inayosema na kutenda badala ya kuendelea kutoa ahadi ambazo hazitatimizwa.
He has started an agenda which is very good. He has brought what is called agenda politics. Agenda politics. Yani, the politics of the issues of each and every one of us. Na anasema, in the future, tutaona first world. Si ndio? And those are good dreams. In the future, tutaona Singapore. Very good dreams. The promises ya Kenya Kwanza government in 2022. They are 259. Now, ukigoogle, you'll find a site called Mzalendo Tracker. 259. Of those promises, only 19 have been done. Wanasema that is an equivalent of 7%. Mmeshika hiyo? Now governor, deputy governor, kwa sababu wewe hiyo ni serikali yenu. You have 598 days left to the general election of 2027. Before you start telling us mambo ya Singapore na sijui first world, si muanushe hii kitu from 7% even to 20%, then you start telling us about another future. Mukamilishe kazi. How can you be at 7% with 600 or so days left? That is a shame. That is a shame. Let us deal with reality. This time, Kenyans are not going to joke. Na hawatacheza na mtu hapa.